Naomba Bwana neno lako litusaidie. Tunakualika Bwana na tunaalika ukuu wako mahali hapa. Bwana, tunashuka, kubali kutembea Yesu, kutana na kila maisha kwa heshima na kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sema amen. Kitabu ni cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Tasoma mistari michache. Inasema mstari wa 6, Israeli waliteswa sana kwa sababu ya Midiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akatuma nabii aende kwao wana wa Israeli. Ambia rafiki yako, Bwana akatuma nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina dakika 20 ya kuleta neno la Bwana. Bible inasema wana wa Israeli, hiyo verse 1, wakatenda maovu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema walipotenda maovu mbele ya Bwana, macho ya Bwana, Bwana akawatia kwa mikono ya Midiani miaka 7. Sema miaka 7. Ninataka kusema kila shida iko na expiry date yake. Every problem, every challenge iko na expiry date. Bible inasema akawaweka kwa mikono ya Midiani miaka 7. Na Bible inasema wana wa Israeli wakateseka sana. Na Bible inasema walipoteseka wakamlilia Bwana. Sema wakamlilia Bwana. Wakamlilia Bwana. Kama kuna kitu tunahitaji nyakati hizi ni kuwa na watu ambao wanajua kumlilia Bwana. Haijalishi umeteseka miaka ngapi, Bible inasema Waisraeli waliteseka miaka 7, lakini Bible inasema walimulilia Bwana. Ninashukuru Bwana siku ya leo, maana Mungu wetu ako na masikio, watu wakimuita anasikia. Na hata siku ya leo ninajua Jehova tunayemuita anasikia. Bible inasema akatuma nabii. Sema akatuma nabii. Siku ya leo nimeingia kwa madhabahu haya na mafuta ya kinabii, ili kila minyororo ikaweze kukatika, nguvu ya Midiani ikaweze kuvunjika, watu wa Bwana wakawe huru. Uhuru wako ni sasa. Bwana akatuma nabii. Sema Bwana akatuma nabii. Na siku ya leo nabii ametumwa. Sema nabii ameingia. Na kwa sababu ameingia, Bible inasema Bwana akatuma nabii. Praise the name of the Lord. Kwa hao wana wa Israeli. Naye akawaambia, akawapatia neno la Bwana. Na Bible inasema mstari wa 9, nami nitawaokoa. Kwa hiyo mission ya Bwana kutuma nabii ni ukombozi. Sema ukombozi. Na siku ya leo, maana pale juu Biblia inasema ya kwamba Wamidiani walikuwa wamekuja. Hiyo ni mstari ya pili. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Kwa sababu ya Midiani, Waisraeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani. Wakati mkono wa nabii ulikuwa na nguvu juu ya Waisraeli, waliondoka mahali pao wakaenda kuishi mashimoni. Mikono ya Midiani inatuondoa kwa nafasi zetu. Kuna watu wameondolewa kwa nafasi zao za kihuduma, wengine wameondolewa kwa nafasi zao za kifedha, za kifamilia. Siku ya leo mikono ya Midiani ni lazima ivunjike, na Yako. Maisha ya mashimoni lazima ifike mwisho. Biblia inasema walihama wakatoka kwa nyumba yao wakaenda kujitengenezea manyumba kwa mashimo katika milima. Sema wakati wa kufika mwisho kwa kuishi kwa mashimo umefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiishi kwa shimo hauwezi kuonekana. There is nobody who can see you when you are in a hole. Lakini ukitoka kwa shimo unaanza kuonekana. Na siku ya leo kuna watu wataanza kuonekana. Kuna watu wataonekana na jamii za kimataifa. Praise the name of the Lord. Kuna watu wanaonekana na wazungu. Maana maisha ya mashimo inaenda kufika mwisho. Sema inaenda kufika mwisho. Inaenda kufika mwisho. When you are in a hole, ukiwa katika shimo huwezi kuwa safi. Ukiwa katika shimo hauwezi kuonekana. Unajua watu wengi, ili ufaulu hauhitaji kufanya kazi, unahitaji watu wanaitwa divine helper. Unahitaji mzungu akuje hapo apaki gari, hakuulize what is your name, umwambie ama Dr. John, akwambie tafuta passport uende US. Praise the name of the Lord. Si kila mtu anastahili kuinuka kwa kufanya kazi na bidii. Ndiyo Bible inasema sio kwa nguvu ya farasi inaokoa mtu. It is not by the horse. It is not the fastest runner. It is by the grace of God. Na neema ya Bwana ikikuja juu ya maisha yako, unakuwa na kitu inaitwa favor. Sema favor. And when favor is upon your life, hakuna mahali huwezi kufika. Mtu akiwa na favor hawezi kulimitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. But we are limited by the devil. Kwa sababu gani? Tumeishi katika mashimo. Na ninataka kutangaza siku ya leo, tunaenda kutoka kwa mashimo. Mashimo ya magonjwa, mashimo ya madeni, mashimo ya umaskini. Lazima tutoke. Sema ninatoka. Ambia rafiki yako, mimi najiandaa kutoka. Kila shimo haitakufunga tena katika jina la Yesu. Ile nguvu ilikuzuia kwa shimo ninaivunja dakika hii, na kwa upako wa Jehova watu waanze kutoka kwa shimo katika jina la Yesu. Huduma yako itoke kwa shimo, watoto wako watoke kwa shimo, biashara yako itoke kwa shimo. Nguvu ya shimo haikufungi tena. Na hata wakati unaponena, ninaona kuna nguvu inavunjika, ninaona kuna watu wanakombolewa. Maana siku ya leo Bwana ametuma nabii ili watu wa Bwana watoke kwa mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema, namalizia, nilikuwa na dakika 20 peke yake, sihubiri leo siku nyingi. Biblia inasema verse 4, wakapanga marago juu yao kuyaharibu maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Bible inasema walienda wakakam. They would encamp against Israel. When demons come to your life, they don't come greetings. Huwa inakuja kufanya kambi. Bible inasema Wamidiani wakafanya kambi. Na Bible inasema walipofanya kambi wakaharibu maongeo ya nchi. Kwa hiyo ili adui apigane na maisha yako, kitu kimoja ana capture ama njia moja ya kuvukisha laana is when they program the soil against your life. Bible inasema wakatengeneza kambi na wakashika maongeo ya nchi. Kuna watu ambao nchi inaongea kinyume na wao. Ukipanda hauvuni, ukifanya kazi haufanikiwi. Today we are going to program the soil. It will speak on your favor in the mighty name of Jesus. Mchanga ile imeongeleshwa na wachawi na inakupinga siku ya leo, kila upinzani kwa mchanga Tutaivunja kwa jina la Yesu, na watu watamiliki mali. Kila laana inaoperate juu ya mchanga na iko kinyume na maisha yako, tunaivunja kwa jina la Yesu. Unapanda hauvuni, unafanya kazi hufanikiwi, ni kwa sababu nchi inanena kinyume na wewe. Siku ya leo, kila laana juu ya mchanga ni lazima ivunjike. Mchanga lazima ikukubali. Ukipanda utavuna. Ukipanda utavuna. Bible inasema ya kwamba adui alitarget mchanga. Na unajua kuna watu wamekataliwa na mchanga. Unafuga kuku wanakufa wote. Siku ya leo, enda utengeneze nyumba kubwa, enda upanue hema yako. Praise the name of the Lord. Kama ulikuwa na kang'ombe kamoja, enda utenge, expand your tent. Expand your tent. Maana nchi ikikukubali, utamiliki mali. Utamiliki mali. Utamiliki mali. Ninaamrisha nchi ikatapike riziki yako. Kuna watu baraka zao zitatapikwa. Today I'm making millionaires. Tutakuwa na watu watakuwa milionea. Tutakuwa watu matajiri wa ng'ombe, matajiri wa mbuzi, matajiri wa kondoo. Haleluya! Mambo ya kununua mbuzi na kufa, maana nchi inanena kinyume. Madhabahu ya area ile inakukataa. Waganga wa area hiyo wameachilia maneno na watu wamekaa katika ukavu. Tunavunja kila laana juu ya mchanga katika jina la Yesu. Nataka usimame na miguu yako miwili. Nimemaliza mahubiri.